Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka hapa New Africa TV Swahili Khartoum. Leo katika meza ya michezo ambapo tupo nao hapa wachambuzi wetu wa soka ambao ni kuna brother Shabani Mrisho, lakini pia kuna brother Khalfani Saleh ambao tuko nao hapa katika kujadili masuala mbalimbali ya soka ambao yamejiri katika mwaka 2018 ambapo umeisha hapo jana, na leo tumeanza mwaka mpya wa 2019 ambapo ni tarehe 1 Januari. Katika sehemu ya kwanza tumejadili hasa katika soka la nyumbani la Tanzania, lakini pia tutajadili katika soka la Ulaya na sehemu nyinginezo za dunia, ambapo hasa brother, kabla tujaanza katika soka la Ulaya, ni turudi katika soka la nyumbani. Tukiachilia mbali soka la vilabu ambavyo vya nyumbani, tukija katika timu ya taifa, timu yetu Tanzania, ambapo tunaona kabisa tupo na wachezaji ambao ni top scorers na wanapata sifa duniani, ambao tukimzungumzia Mbwana Samatta ambaye sasa hivi anajulikana kiulimwengu na anafanya perform vizuri kule Genk Ubelgiji. Lakini pia tunao wachezaji wengine kama kina Thomas Ulimwengu ambao na kina Abdi Banda ambao wanacheza soka la nje, lakini bado tukiangalia katika timu yetu ya taifa bado hatuna mafanikio ambayo tunaweza kujigamba kwamba Tanzania tuna timu nzuri ya taifa ambayo inaweza kupambana timu yoyote ambayo tunaweza kupangiwa kwa muda wote. Ni kitu gani hasa ambacho kinasababisha timu ya taifa tusisonge mbele hali ya kuwa bado tunao wachezaji ambao ni wazuri zaidi?
Asante. Swala zima ambalo linaweza likasababisha timu yetu ya taifa isiweze kusonga mbele ni swala zima la wakufunzi, nazungumzia wale makochi.
Ndio.
Sasa tukiangalia katika kila timu tunaangalia coach ndo anakuwaga ndo msingi wa kwanza, msingi imara wa kusababisha timu iweze kufanya vizuri.
Ndio.
Tukiangalia timu yetu ya taifa, makochi wengi wanakuwa wanapita, makochi wengi wanapita, hawajakaa na wachezaji kujua mchezaji upi anatakiwa acheze position ipi ili aweze kufanya vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawajajua mchezaji upi anaweza akakaa position ipi ili aweze kutengeneza cross zaidi, au mchezaji upi anaweza kuwa anajua zaidi katika kufunga.
Ndio.
Lakini kitu kingine, makochi wanaweza wakawepo, lakini ni namna gani wanaweza wakawatumia wachezaji ili waweze, au mfumo gani wanatumia ili waweze kushinda, kwa sababu coach lazima uwe na technique mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Tukiangalia Argentina, tukiangalia ilivyokuwa mfano mzuri, Argentina ilikuwa na wachezaji wazuri sana katika kombe la dunia, lakini ni timu ambayo ilikuwa inaonekana dhaifu kwa sababu ya formation na kuwatumia wachezaji wake vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukiangalia safu ya ushambuliaji, safu ya ulinzi, safu ya katikati, au midfielders walikuwa wamekaa vizuri, lakini tukiangalia utumiaji wa mfumo ulikuwa ni mbovu, kwa hiyo ilisababisha timu iweze kuwa na matokeo mabovu.
Ndio. Ndio. Ndio sahihi.
Lakini tukirudi katika upande wetu wa Taifa Stars, ni timu ambayo muda mwingi tunalalamika bado hatujapata mtu ambaye anaweza akaishikilia vizuri, akaleta wachezaji, akaorganize wachezaji vizuri ili waweze kufanya vizuri, kwa sababu mfumo ndo kitu cha kwanza.
Ndio sahihi. Ndio.
Unachezesha wachezaji kwa mfumo gani? Mchezaji fulani acheza position gani ili aweze kufanya vizuri.
Ndio sahihi.
Na kitu kingine, wachezaji wetu wanakuwa yani, wanapokuwa hawajapata spirit, kwa sababu tukiangalia wachezaji wengine wanapotoka katika mataifa yao, wanapoenda wanatoka kwenye vilabu wanaenda kwenye mataifa yao, wanakuwa na ile spirit, anaenda kuchezea taifa lake, uzalendo tunauita.
Ndio sahihi. Ndio. Ndio. Uzalendo. Ndio.
Sasa ili katika nchi yetu naye bado iko ndogo sana.
Ndio.
Tukiangalia Mbwana Samatta sio Mbwana Samatta anayecheza Taifa Stars. Mbwana Samatta anapokuwa Genk ana uwezo wa kuchukua mpira akamkimbiza mtu akascore, lakini anapokuwa Taifa Stars ni yeye Mbwana Samatta, yeye ni kutoa, kupokea, hana uwezo ule wa kufanya maarifa binafsi, yale maarifa mengine tofauti na yale maarifa ya kawaida katika mchezo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mambo kama hayo yanaweza kusababisha timu yetu ya taifa ikashindwa kuendelea kufanya vizuri na kwa ujumla.
Ndio. Asante sana brother Shabani hapa. Nawe pia labda ningependa mchango wako, unadhani ama ni kitu gani ama unadhani kwamba katika kuna swala zima la kwamba mchezaji kutowazoea wale wachezaji ambao yuko nao katika timu ya taifa, kulingana ni muda mwingi ambao mchezaji yuko katika timu ya klabu, tukimzungumzia Mbwana Samatta na wachezaji wengine, kwamba anakosa ule mchezeshaji na anakosa position, anakosa nafasi kutokana na hana wachezeshaji wazuri ambao wanaweza kumchezesha, ama ni kitu gani hasa ambacho kinawasababisha wasiperform vizuri katika timu ya taifa?
Hiyo inatokea, ipo, maana sometime wataalamu wanakwambia mpira ni chemistry, yani kuna football chemistry, muunganiko wa timu kuanzia sehemu ya golikipa mpaka mbele, yani timu inakuwa inacheza compact, imezoeana, unakuwa unajua kabisa fulani ni top, ni scorer wetu, tukipiga mpira fulani anafunga.
Ndio. Ndio. Ndio sahihi.
Huyu Mbwana Samatta anapenda kosa design fulani, tukipiga hizi anafunga.
Ndio sahihi.
Kwa mpira ni muunganiko, ni chemistry.
Ndio.
Kwa hiyo kile kitendo cha kuwa na wachezaji sehemu mbalimbali pia nayo inachangia. Sababu nyingine inayosababisha mpira wetu, yani timu yetu ya taifa national team kutokufanya vizuri, nadhani ni mfumo mzima wa TFF katika uwekezaji wa mpira.
Ndio sahihi.
Ukiangalia kulinganisha na nchi zingine ambazo zinafanya vizuri, nchi kama Uganda, Nchi kama za West Africa, nchi kama Senegal, nchi kama Ghana, system yao kidogo ya mpira wako serious kidogo ukilinganisha na sisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakuta kwanza nchi kama nchi inakuwa ina academy nyingi ya vijana, unakuta kuna academy za under 12, under 17, under 21.
Ndio. Ndio.
Wale academy walikuwa wanaenda, wachezaji wanapanda taratibu mpaka kuja kufikia mtu ana miaka 24, ana miaka 19 tayari ashapitia level mbalimbali za mpira. Kwa anakuwa tayari ashafundishwa namna mbalimbali, ana ile spirit tayari, mtu kabla hajacheza national team ya wakubwa tayari ashacheza labda national team ya under 17.
Ndio. Ndio.
Hii nayo inasaidia pia kutengeneza ile chemistry tuliyoiongelea na kutengeneza ile ukakamavu na uwezo wa mchezaji.
Ndio.
Ukiangalia leo hii timu kama Uganda, 70% ya wachezaji wake hawachezi ligi kuu ya Uganda.
Ndio sahihi.
70% ya wachezaji wake wanacheza nje ya Uganda. Kuta wengine wako Tanzania, wengine wako Afrika Kusini, wengine wako Belgium huko, wako nchi mbalimbali, wana gain experience kutoka nchi mbalimbali, wakija wanaunganisha nguvu, wanafanya vizuri.
Ndio sahihi.
Tofauti na sisi ambako wachezaji wanaocheza nje ya nchi ya Tanzania, wachezaji ambao wacheze ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania ni wachache, ni wachache sana, asilimia kama 40 mpaka 30 hivi.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Asante sana brother. Sasa mpenzi mtazamaji, natumai tumesikia mingi hasa katika michango ya mabrothers hapa, brother Shabani na brother Khalfani ambao tumezungumza mengi katika hasa katika soka la nyumbani. Sasa tukija katika soka la kimataifa, hasa tukibase katika soka la Ulaya ambapo ligi mbalimbali zinaendelea, UEFA, lakini pia EPL na ligi nyinginezo, ukiangalia Series A na ligi nyingine, ambapo tukija hasa tukianzia na ligi ya Uingereza ama English Premier League ambapo tunaona sasa hivi bado michuani bado timu zinakwaruzana, hasa ukiangalia hasa timu ya Manchester United. Brother, kwanza unalizungumzia vipi swala zima la kutoka kwa Mourinho, ambapo baada tu kutoka kwa Mourinho tumeona mabadiliko makubwa hasa katika mechi ya juzi ambapo wamefanya vizuri zaidi Manchester United. Unazungumzia vipi kwanza?
Swala la kufanya vizuri Manchester United ni timu, unajua Manchester United ni timu ambayo ni kubwa kutoka muda mrefu sana.
Ndio.
Ni timu ambayo ilikuwa iko vizuri kiuchumi, na vile vile swala ambalo lilikuja likayumba hapo katikati ni mfumo ambao ulikuwa unatumika Mourinho kutumia, na Ole Gunnar Solskjaer sasa hivi amekuja na mfumo mwingine.
Ndio. Ndio.
Tukiangalia yeye anamtumia Rashford kama ni forward peke yake, anatumia wings kama midfielder, kwa hiyo wanaenda kuforce.
Ndio. Ndio.
Anatumia na mchezaji wake mmoja kama Pogba.
Ndio.
Paul Pogba ni mchezaji ambaye anatumika kama kiungo mshambuliaji, kwa hiyo analeta force sana.
Ndio sahihi. Ndio.
Kana kwamba wakati Mourinho alivyokuwa, Paul Pogba alikuwa analazimishwa kucheza nyuma ya mabeki, yani hao anatumika kukaba na kupeleka mashambulizi mbele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila sasa hivi tukiangalia mfumo, yani swala zima ni mfumo umebadilika. Mfumo ulivyobadilika sasa hivi unaona Manchester United inaendelea kufanya vizuri na ataendelea kufanya vizuri kama hata kutana na changamoto na mifumo mingine ambayo inaweza kuwa imemzidi katika hali yake ya kawaida.
Ndio. Ndio, asante sana brother, ambapo pia katika tunaweza kurejea kabisa matukio ambapo ya ilikuwa ni Manchester na Bruno Moussa ambapo ilicheza na Manchester ilitoka na ubingwa wa goli 4, ambapo tungependa kwanza tuiangalie kisha tutaendelea kwa ufupi.
So the very last game of... So has decided not to risk another booking here unless absolutely necessary. Oh, lovely feet from Rashford and touched in by Pogba, who suddenly can't help himself. Marcus Rashford with rubber-limbed brilliance and Pogba where he had to be. United flying from the start as of old.
Well, Marcus Rashford, you can only enjoy such skill because the running is good. He's taken a centre-back, you know, out of his comfort zone as well. And then once he fronts up to...
Looks quite deep. Ake's up. De Gea applied a finger on the line, and Manchester United's lead remains intact just. Down. Herrera's cross. Pogba! Can you stop him now? He has found himself strutting his stage, scoring goals and winning matches for Manchester United. Where's he been, for heaven's sake? As he got goal side, Martial drove it in, and in went Rashford! And On the cusp of half-time at the Stretford End, Manchester United establish a 3-goal lead.
And now it is an awful long way back for Bournemouth.
Ake! It's a very good header. And Bournemouth have a piece of the action, improbably.
Well, whatever about the short corner, I think once it does deflect into Brooks' path, I think he does ever so well to weave his way.
Pogba, he's striding, he's rolled it in for Rashford, and Begovic made a very good smother. His corner, Cook rises. Daniels went in.
This in terms of momentum. Or is he meaning to do that? It's hard for a referee to judge the game for something similar. Obviously not inside of it.
Pogba and Lukaku strikes at once. Manchester United's perfect day. Off the bench amongst the goals in a...
Marauding forward, and this time he just held his position knowing that it was going to come to him. And I think there is a touch from a comfortable time. Oh, that's not good.
That was wild from Bailly, who could be in trouble here. He's off. Well, having got away with a
Naam, asante sana fundi mitambo yetu kwa kutukumbusha ligi ambao mechi iliyopita ambapo Manchester United ilishuka kidedea na bao 4 ambapo iliwapiga Bournemouth bao 4-1 ambapo Paul Pogba alishinda magoli mawili pamoja na Rashford, lakini pia Lukaku alimalizia goli la 4 kama tulivyoona. Brother, unazungumzia vipi mechi? Unaona kabisa kabisa hii mechi kwamba ni Manchester tofauti na ile Manchester ambayo ilikuwa na Mourinho kipindi kile, ambapo baada tu kuondoka Mourinho tunaona kabisa kama mchezaji Rashford, lakini pamoja na Pogba tunaona watu wanacheza kwa uzalendo kama Rashford pale amejitahidi kuwachambua wachezaji wawili na kutoa assist moja matata sana ambayo imemwezesha ambao Paul Pogba kumalizia katika kushinda bao lake la kwanza. Unaona vipi kwamba ni Manchester tofauti tofauti na ile Manchester ya Mourinho? Ni kitu gani hasa ambacho unakigundua katika mechi hii ambayo imetokea, brother Shabani hapa?
Asante. Kitu kinachoonekana hapa ukiangalia Man U ya Ole Gunnar Solskjaer kwenye game zake mbili za nyuma, unagundua kitu ambacho kilichokuwa kimekosekana kwa Mourinho ni ile tunaweza kusema spirit, morali ya wachezaji.
Ndio. Ndio.
Unaona kabisa kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanacheza hawana morali na wanacheza game iishe. Unaona?
Ndio sahihi.
Wanacheza sio ile kutafuta matokeo.
Ndio.
Ukiangalia mchezaji kama Rashford, watu kama kina Lingard walikuwa wanakimbia kimbia tu pale mbele, yani wanacheza muda uishe.
Ndio. Ndio.
Unaona? Pia nadhani kitu kilichomkosa sana Mourinho ni migogoro, the way
Ndio sahihi. Manage team.
anavyowachukulia wachezaji wake. Umeona, baada ya game the way anavyowakosoa.
Ndio sahihi.
Hii nayo nadhani imechangia sana kushusha morali ya timu. Kwa unakuta sasa kitu anachokifanya Ole Gunnar Solskjaer sio kazi kubwa sana, ni kitendo cha kubadilisha mfumo na kupandisha morali ya wachezaji.
Ndio sahihi.
Unamwona sasa mtu kama Lukaku anaingia kwenye dia, anatulia, anapiga clear kabisa, ana score.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Unamwona mtu kama Rashford anatembea na watu, anapunguza, anapiga cross, anafunga.
Ndio sahihi.
Unamwona mtu kama Pogba katika game zake mbili ashafunga magoli, ashatoa assist.
Ndio sahihi.
Kiwango chake kadri siku zinavyozidi kwenda kinazidi kuimarika. Unaona?
Ndio sahihi.
Unaona kabisa ni morali ya wachezaji ilikuwa chini. Morali ya wachezaji ilikuwa chini sana.
Ndio sahihi. Ya brother, asante sana brother. Labda unachangia vipi katika ile swala la kuwepo kwa Mourinho na kuondoka mpaka sasa?
Ya, nashukuru sana. Ya, nashukuru sana kupewa nafasi hii kwa wakati mwingine tena. Lakini tukizidi kuangalia Manchester United anazidi kufanya vizuri kwa kutengeneza Ole Gunnar Solskjaer ametengeneza kitu kinaitwa ball chemistry. Ametengeneza muunganiko wa wachezaji.
Ndio.
Wachezaji tukiangalia Pogba, Matic na Ander Herrera wametengeneza chemistry ambayo Pogba wamemwacha mbele kana kwamba Matic na Ander Herrera wanamkabia Pogba, wanampa Pogba anatengeneza penetration, anampa Martial au anampa Jesse Lingard.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii inatengeneza force kubwa sana kwa sababu Pogba ni mzuri sana kutengeneza penetration na pasi za mwisho.
Ndio.
Na tukiangalia ni mchezaji ambaye ametengeneza assist nyingi katika hizi mechi tatu.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo cha kutengeneza hii chemistry hapa katikati, na tukiangalia timu zozote ambazo zinafanya vizuri duniani ni chemistry ile ya katikati, kwa sababu katikati ndo matokeo yote yanapoanzia.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Kwa hiyo ile chemistry ya katikati iliyotengenezwa na Ole Gunnar Solskjaer ni chemistry ambayo ni nzuri Katika kuleta mafanikio ya Manchester United.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio.
Na kitu kingine, kama tulivyokuwa tunasema, Mourinho alikuwa na migogoro na baadhi ya wachezaji.
Ndio sahihi.
Sasa ile imekuwa imewafanya wachezaji sasa hivi wamebadilika, wanafanya mpira kwa morali.
Ndio. Ndio sahihi.
Tukiangalia vile vile De Gea sasa hivi naye kidogo alikuwa na migogoro na Mourinho, lakini sasa hivi De Gea anafanya saves ambazo hauwezi ukategemea.
Ndio. Na Mourinho, ndio sahihi.
Tukiangalia kuna save moja amefanya save ambayo ni kubwa sana, unaweza kuangalia katika hali ya kawaida, unajua kabisa mtu amesha score, lakini De Gea anakuja anafanya save.
Ndio.
Kwa hiyo ni kile kitu ambacho watu wamekuja kutengeneza kama ni spirit, wamekuwa na spirit ambayo ya kufanyaje, wametengenezewa chemistry na vile vile wana spirit.
Ndio. Ndio sahihi.
Kwa hiyo Manchester United tunaamini wataendelea kufanya vizuri, lakini japokuwa wanakuwa na gap kubwa sana, tukiangalia kutoka kwa Liverpool mpaka Manchester United ni kama pointi 19.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio.
Kwa hiyo ni wana wakati mgumu sana kuweza kufikia Manchester na Liverpool.
Ndio. Ndio.
Na Liverpool tukiangalia na yenyewe inaweza ikafanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri, lakini game ambayo tunaweza tukasema ni determine Liverpool inaweza kachukua ubingwa ama la, ndio tuangalie na Manchester City game inayofuata.
Ndio sahihi. Ndio. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Ndio.
Asante sana brother Mrisho. Sorry brother Khalfani.
Khalfan.
Tukija kwako brother Shabani, tukizungumzia timu kama Liverpool ambao tunaona kabisa sasa hivi inashikilia kidedea, ambao kwa game yake ya juzi ambapo ilimpiga Arsenal 5 nafikiri zile, ambapo na timu hii ya sasa hivi ya Manchester United ambao tayari wamebadilika na wanakuja kwa kasi zaidi. Je, Manchester United wakiendelea na mfumo wao huo wana uwezo kweli wa kuja wakamdefeat Liverpool, ama bado kama alivyosema brother wana wakati mgumu sana kutokana na uimara wa Liverpool?
Bado ligi ni ndefu, of course lolote linaweza likatokea. Ukiangalia ndo kwanza mechi za mzunguko wa pili zimeanza. Kwa hiyo bado kuna muda kidogo, yote linaweza likatokea. Ila kikubwa tu ambacho msimu huu Liverpool anacho ni ile hamu ya ubingwa. Unajua Liverpool ni miongoni mwa klabu ambazo zimechukua muda mrefu sana bila kupata kombe.
Ndio. Ndio sahihi.
Unaona? Kwa hiyo msimu huu baada ya kukosa mwaka jana na mwaka juzi, msimu huu wamekuja kidogo serious kidogo, wameongeza serious, wameamua kuvunja kibubu, tunasema wameongeza, wamesajili baadhi ya wachezaji.
Ndio.
Ukiangalia kikosi chao kilivyokuwa msimu uliopita kidogo ilikuwa na orientation ya wachezaji ilikuwa ndogo, unakuta akiumia Mohamed Salah hamna mtu akuja kumreplace, unakuta mchezaji anachoka, anacheza mashindano mengi.
Ndio sahihi.
At least sasa hivi wamejaribu kuongeza wigo, wamesajili baadhi ya watu kama kina Mane, kina Shaqiri ambao wanakuwa wanasaidia ile orientation ya wachezaji.
Ndio.
Hii lengo ni nini?
Ndio sahihi.
Lengo ni kuongeza userious kuja kumcompete Man City katika kuelekea mbio za ubingwa.
Ndio sahihi.
Issue ya Manchester United, kama nakumbuka conference moja kati ya na sign Ole Gunnar Solskjaer, mkakati wake mkubwa uliokuwa kwanza ilikuwa ni kuhakikisha Manchester United inashiriki UEFA, kumaliza katika miongoni mwa timu nne za juu ili apate nafasi ya kushiriki UEFA Champions League.
Ndio. Ndio sahihi. Ndio. Ndio sahihi.
Japo hatuwezi tukamtoa moja kwa moja kwenye ubingwa sababu kama nilivyosema mwanzo muda bado upo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, tuendelee kumpa muda kadri anavyoenda kufanya vizuri, yote yanaweza likatokea.
Ndio.
Mpira ni kupoteza, mpira wa matokeo matatu.
Ndio.
Unaweza kashangaa Liverpool akaanza kupata changamoto mbalimbali kama injury na nini, akaanza kupoteza game zake.
Ndio sahihi. Asante sana brother. Nije tena kwako kwa brother Alfani. Tukizungumzia klabu kama Arsenal ambao japokuwa iko katika position za juu katika ligi kuu ya Uingereza, lakini bado katika huu mzunguko wa pili ambapo tumeona imeanza na kichapo cha goli 5 na Liverpool. Je, ikiendelea na mfululizo huu wa kupigwa ama kufungwa katika mechi tatu nne zifuatazo, ama nadhani kitu gani hasa ambacho kitakuja kutokea baadaye?
Nadhani chemistry ya Arsenal bado haijakaa vizuri, ni bado ina ile tabia ya kutesti wachezaji. Mchezaji huyu labda akifanya vizuri anaendelea kubaki, akifanya vibaya kidogo anaachwa. Yaani inaendelea kutesti wachezaji. Sasa akikutana na timu kama kubwa hivi na wale wachezaji bado hawajafanya chemistry yao haijakaa vizuri, kwa hiyo inaweza ikafanya vibaya.
Ndio.
Na vile vile tukiangalia wachezaji wa Arsenal ni wachezaji wakubwa, tukimwangalia Aubameyang, Lacazette ni bado wachezaji wakubwa wenye majina makubwa, lakini sasa sijajua ni nini ambacho kinakuwa kinawafanya, kwa sababu ni mechi ambayo tukiangalia hii mechi wampata ni kipigo ambacho ni kikubwa zaidi, umefungwa 5 na Liverpool.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio.
Sasa tukiangalia hiyo inaweza kuwa ni sababu ambayo ya chemistry ya wachezaji, na vile vile ni kutokuelewana na beki zilikuwa hazijakaa vizuri.
Ndio sahihi.
Nadhani ilikuwa labda tunaweza kusema ni game situation ya game, kwa sababu timu vile vile hazilingani, kila siku inafanya vizuri inafanya vizuri, wakati mwingine inafungwa.
Ndio sahihi. Ndio. Ya, ndio sahihi.
Lakini tukiangalia safu ya ulinzi ya Arsenal bado haijakaa vizuri, japokuwa safu ya midfielders na forwards bado ziko vizuri, lakini safu ya ulinzi haijakaa vizuri.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Lakini bado na mashaka katika safu ya Ushambuliaji nayo haijakaa vizuri. Kwa hiyo hii inaweza ikawaletea Arsenal wakati mgumu sana katika swala la finishing na swala la defense.
Ndio, asante sana. Mpenzi mtazamaji, natumai tumesikia mengi hasa katika kutoka kwa wachambuzi wetu hawa wawili, Brother Khalfani na Brother Shabani. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea tena katika studio zetu. Usiondoke katika runinga yako.